Leo ninayo furaha kubwa kumtangaza mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail.
Sisi kama familia tulijisikia vizuri. Napendelea kucheza Aviator na 740. Nawaambia waendelee kucheza, washinde kama dadangu alivyoshinda.
Gari inayofuata huenda ikawa ya kwako kupitia pmbet.co.tz.
PMBet, Ngumi Kitaa, lazima ulale. Tunaendelea kuwakumbusha wale wanangu ambao wanaopenda kubeti na sisi. Kama bado hujajisajili, basi hakikisha umeenda kwenye tovuti zetu za pmbet.co.tz. Kwa wewe mwenye kisoswadu, hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Tuna promotion yetu bwana inaitwa Royal Win. Tupo kwenye msimu mpya. Msimu huu bwana kuna milioni 600. Hivyo basi unaambiwa endelea kucheza na sisi. Na uzuri ni kwamba kila siku inatoka milioni 3 na inagawanywa kwa watu 10. Hivyo katika watu 10 pengine unaweza ukawa wewe. Na pia nyingine kuliko unaambiwa kuna Toyota Harrier 15 zipo mezani zinakusubiri wewe uweze kubashiri na sisi ili uweze kuwa mshindi. Na mshindi bwana kapatikana kwenye hii round. Sasa kuongea mengi sana. Champion, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Niko good kabisa.
Naona kama zimepigika kidogo ngumi vidamdamu fulani hivi kwenye mdomo.
Wenye mashabiki je ndo wameona, basi hilo tu.
Unaitwa nani?
Ali sasa.
Ali Saseo. Ali Saseo, ni pambano lako la ngumi kitaa la pili na umempiga tena mpinzani wako kwa mara nyingine, unajisikiaje?
Cha kwanza najisikia furaha kwanza kusimamiwa na mzee wangu Sasa faza yangu kabisa kunipa kambi nzuri, na wote makocha zangu, kocha Antoni, kocha Bwana Matumla, wote wa kunisupport, ndugu zangu waliokuja wote nawashukuru sana.
Unawashauri nini kwa mabondia ambao hawana nidhamu?
Wao watajua wenyewe kwa sababu kila mtu alikuwa anafundishwa nidhamu na kocha wake au mzazi wake. Sasa sijajua sasa mimi kwao hapa mmefunzwa vipi kwao.
Okay. Na huyu mpinzani wako aliondoka Devrick amesema kwamba yeye ameonewa, ilibidi mtoke sare au yeye ashinde. Wewe umekubali na hilo ambalo amelisema?
Mimi kwa sababu makocha wenyewe ndio wameona na watu kibao wameona, kwa sasa sijajua yeye labda
Alikuwa anategemea nini labda?
Labda alikuwa anategemea nini labda. Labda alikuwa na majaji wake pembeni labda mwenyewe hapo sasa.
Ambao amempa point.
Yeah.
Nakubali sana. Ila pia hongera sana kwa ushindi mwanangu. Mambo vipi kocha?
Mambo safi.
Uko poa?
Niko fresh.
Mbona kinyonge wakati mmeshinda?
Mimi siko kinyonge, niko vizuri.
Mimi sijasikia bwana, hebu tupige kelele. PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. PMBet ngumi kitaa.
Lazima ulale.
Sijasikia. PMBet ngumi kitaa.
Lazima ulale.
Namna hiyo kocha unaambiwa bila kuchoka.
Sasa
Nyinyi ni watu wa mawe tu. Na kwa mara pili tena mnaondoka na ushindi kutoka PMBet ngumi kitaa. Kama kocha ambaye unamsimamia hapa, champion, unajisikiaje?
nasikia vizuri. Kwanza ni kocha na mimi vile vile nimecheza ngumi, babake mzazi. Na mimi baba mzazi, mimi mwenyewe nilikuwa champion.
Kumbe ni baba mzazi.
Na ndio maana unaona madini mengi nampa mtoto wangu.
Madili mengi anapewa mtoto wake.
Nampa mtoto wangu. Na hata hivyo yule ashukuru Mungu, mimi nakwambia kweli kwamba wamechelewesha ili pambano. Wametengeneza mpaka mazingira, yeye alikuwa kashakata tamaa, ananiambia bana baba tuondoke, naona mechi hakuna. Lakini alikuwa ameshakata tamaa, lakini kama Light angecheza kwa muda ule ambaye akapangiwa, mimi nakwambia yule asingemaliza.
Kumbe alikuwa shakata tamaa. Singemaliza mapema.
Asingemaliza kwa sababu mapema sana. Wanamfahamu vizuri, wanamjua, na hata leo tumemwambia bana ambulance hakuna nje hapa. Usije ukatuletea matatizo mengine.
Nakubali sana kocha. Kumbe kocha bwana hapo naambiwa baba na mtoto. Hii hela inaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Unajivunia vipi babako kuweza kuwa kocha wako?
Na kwanza namshukuru sana kwa kunisimamia, kwa kunipendezesha leo hapa. Nimeonekana kidogo nimepoa. Namshukuru sana kwa mambo yote ananifanyia.
Nakubali sana. Sisi ndo PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Hii ni episode ya 8, alafu nataka tuondoke kibabe. Hebu tuseme ni ubabe tu. Ni ubabe tu.
Babe.
Siku nyingine mawe tu.
Mawe.
Tukutane tena PMBet Ngumi Kitaa episode ya 9.